Bwana na moyo wangu,
Nisikie sauti yako,
nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
sauti yako Bwana. Oh. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana, moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami Bwana, nena.
Nena nami, nena nami Bwana.
Haleluya.
Sema Bwana na moyo wangu,
Bwana, mimi ni
nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
Ni kweli Baba wa mbinguni, ninatamani useme nasi mchana wa leo. Tunatamani useme na maisha yetu. Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Tunatamani useme na maisha yetu mchana wa leo, e Bwana.
Ndiyo Bwana. Oh, haleluya.
Sema na maisha ya kila mmoja mahali hapa.
Haleluya.
Rikarabosai, karabosai.
Ndiyo Bwana.
Rika kaka, rika kaka, kai, rikai, rika, karabosai, karabosika.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Rika kaka, kaka, kai, rikai.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Sema nasi Bwana. Sema nasi Bwana. Sema nasi Bwana.
Oh Yesu.
Wako wenye huzuni, wako walioko wagonjwa, wako waliovunjika moyo, wanatamani useme nao, wanatamani useme nao.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Tuko tayari kukusikiliza, tuko tayari kusikia, tuko tayari utuonye, tuko tayari Bwana, tuko tayari, tuko tayari mchana wa leo.
Ndiyo Bwana.
Usimpite hata mmoja, usimpite hata mmoja Bwana.
Niko tayari Bwana.
Asiwepo wa kurudi na mzigo aliokuja nao, maana neno lako linakwenda kumfungua. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, usitupite, usitupite, usitupite. Rikandarabosai kandarabosika rikakakakakai rika rikandarabosai kandarabakuria ndarabosika rikakakakai rika.
Sema Bwana. Sema Bwana. Sema Bwana.
Yesu, Yesu, tuko hapa, tumekaa mezani pako, tunatamani kula na wewe, tunatamani Baba, kama vile ayala ionavyo shauku mito ya maji mengi, ndivyo wanao tunavyoonea shauku neno lako mchana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Oh Yesu. Oh Yesu.
Yesu, tunyweshe, tunyweshe Yesu. Asante Roho Mtakatifu, nami mtumwa wako ninajidhili kwako, nitumie kama upendavyo wewe, katika jina la Yesu. Mimi nipungue, Wewe uongezeke. Yesu, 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 Yesu uko mahali hapa. Yesu uko mahali hapa. Upo. Sema nasi katika jina la Yesu Kristo. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu Kristo. Na wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu yuko mahali hapa.
Amen.
Yuko atuhudumie.
Na amen.
Yuko atufungue.
Napokea.
Yuko mahali hapa atuponye.
Niko tayari.
Na amesema anaponya magonjwa yote.
Napokea.
Haijalishi ni ugonjwa wa kurithi, ni ugonjwa wa umaskini, ni madeni, yoyote yale yanayokusibu ni magonjwa, lakini Yesu anayaponya yote mchana wa leo.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Kama tulivyoimba, tunatamani Yesu aseme nasi. Fungua moyo wako, Yesu akaseme na maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Na mimi pia ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa neema ya kupokea tena mwaka mwingine 2026, ameniongezea miaka. Haleluya. Namshukuru sana Mungu. Haleluya. Basi nitamshukuru Mungu baadaye. Naomba mtanisindikiza kwa sadaka zenu. Naomba tuliangalie neno la Mungu. Kichwa cha habari kinasema, mwache Yesu akutane na teso lako. Usijihangaishe kwa neno lolote. Mwache Yesu akutane na hilo teso ulilonalo. Tumeomba, Yesu yuko mahali hapa. Anatamani kumpitia kila anayefungua moyo wake ili akutane na teso lililoko ndani ya maisha yake. Haijalishi una teso la namna gani linakusumbua, Yesu amesema muache yeye akutane nalo. Haleluya. Wangapi wako tayari kumkabidhi Yesu mizigo yao? Wangapi wako tayari kumkabidhi Yesu mateso yao? Muache yeye akutane nayo. Haleluya. Naomba tufungue katika kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko mlango wa 5. Kitabu cha Marko mlango wa 5. Nitasoma kwa haraka kwa sababu ya muda wetu. Nilikuwa natamani tuendelee kuomba lakini muda hauturuhusu, lazima tutii Roho Mtakatifu. Haleluya. Nitaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. 6. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Naomba nirudie mstari wa 6. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Nani? Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Haleluya. Haleluya. Tumekwisha kusikia habari za huyu Mgerasi ambaye alikuwa na pepo, tena wengi, pepo mchafu, ambaye tunajua kwamba pepo anapomwingia mtu, shetani naye anaendelea kumgandamiza, anakuwa na mateso. Shetani anapata nafasi ya kufunga na huo ufahamu. Watu wa Mungu, makaburini sio makao ya watu walio hai kukaa. Makaburini ni sehemu ya watu waliokufa. Ndio maana tunasema kwamba tunakemea roho ya mauti. Unaweza ukawa unatembea lakini uko kwenye mauti. Haya mauti ni ya wale watu wanaokaa makaburini, waliozikwa tayari wameshakufa. Lakini huyu ni mtu aliye hai, amegandamizwa tu na shetani, mapepo yamemvaa. Unaambiwa kwamba hata katika watu kumfunga, unaambiwa alikata minyororo, alikatakata na kuvunjavunja zile pingu alizokuwa amevalishwa. Ni mwanadamu wa kawaida, kama tunavyoona wafungwa wamevalishwa pingu, hawawezi kuzitoa, lakini huyu alikuwa anazitoa mwenyewe, anazivunjavunja. Ni yale maroho aliyokuwa ndani yake. Neno linasema kwamba tumwache Yesu akutane na teso lako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tukaona kwamba alishindwa kukaa uraiani, alishindwa kukaa nyumbani, mapepo yakampeleka mpaka kwenye makaburi na kwenye milima tu ndiko alikokuwa anaishi. Hamna wanadamu, anaishi peke yake, anateswa. Baadaye kwa sababu ya muda akawa sasa amesikia habari za Yesu. Haleluya. Mstari wa 6 anasema, na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Alikimbia akapeleka teso lake kwa Yesu. Alikimbia akamwambia Yesu, kwa nini ninateseka? Hakuona msaada, wanadamu hawakuweza kumsaidia chochote, lakini lile teso alilokuwa nalo, aliposikia Yesu, alikimbilia kwa Yesu. Haleluya. Alikimbilia kwa Yesu. Mapepo yalitesa watu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 45, usifungue hapa, andika. Mathayo 12:45, Matendo ya Mitume 16:16 mpaka 18. Alafu ukisoma Luka 13:11 utakuta jinsi mapepo yalivyowatesa watu, na hakuna msaada mwingine uliopatikana, ni jina la Yesu pekee liliweza kuwasaidia watu hawa. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu mwenye pepo yuko peke yake makaburini. Unaona kwamba aliposikia Yesu anapita. Kwanza tuangalie Yesu alikuwa namna gani. Wakati Yesu yuko mbali, mapepo tayari wameshaanza kutetemeka. Nini? Waliona indicator iliyoko kwa Yesu ya kwamba huyu ndio anayekuja kutumaliza. Ndio maana akajipeleka mwenyewe kwa Yesu, wakajipeleka wenyewe wakamsujudia Yesu. Mapepo yalijua kwamba hapa hakuna chetu, huyu anayekuja huko anakuja kutumaliza, na afu kabla hajafika tujipeleke wenyewe. Haleluya. Mwenye pepo mchafu ambaye ameshindikana kwa watu anakwenda anapeleka teso lake kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye hai? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Wanamwambia Yesu, maana wameshajua kabisa hapa hakuna chetu, hapa hakuna namna nyingine. Wanampigia kelele kwa sauti. Yesu hata hajaongea nao.
Yesu hata hajawashika, Yesu hata hajawasogelea, lakini wao wanapiga kelele kwa sababu wanajua hapa mahali sio petu. Nini tumekuja kufuata hapo? Na aliyemuumba huyu amekuja. Wakapiga kelele. Ndivyo mapepo yatapiga kelele wakikuona uliyemvaa Yesu. Haleluya, haleluya. Wakaanza kupiga kelele, mstari wa 7, mstari wa 8, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Haleluya. Yesu kwa neno moja tu alimwambia pepo, mtoke mtu huyu. Haleluya. Na kwa sababu walikuwa majeshi, walikuwa ni wengi. Unajua hata pepo wao hawakutaka kuteseka kama yule mtu. Waliona hapa tunachomwa moto, wakaona nguruwe wanalishwa kule mlimani karibu na ile bahari. Wale mapepo akamwambia Yesu, usitutese, tunakuomba utuamuru tuingie kwenye wale nguruwe. Nini? Na nguruwe nao wakasema hatutaki kuteseka, afadhali tufe. Walipoona mapepo yameingia, yametoka kwa Mgerasi, na wao wakajitupa baharini wakafia huko, hawataki mateso. Nasi ndivyo leo tutampa Yesu mateso yetu. Hakuna atakayeteseka, hakuna atakayeteseka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunakataa hiyo roho ya mauti kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, mapepo yanatugandamiza ili tufe. Yesu yuko hapa, hakuna atakaye kufa. Walijua watamuua Mgerasi, lakini Yesu akasema atakuwa hai, nyie mapepo mtafia baharini. Haleluya. Magonjwa ulio nayo sio ya mauti. Mateso ulio nayo sio ya mauti. Yuko Yesu ambaye anasubiri uende mwambie ya kwamba kutana na teso langu. Yesu, kutana na umaskini wangu, kutana na biashara yangu. Unaweza kuona biashara haisongi mbele, hauoni faida, kumbe iko kwenye makaburi. Maana aliyoko makaburini hasogei, haongei. Mtu akikwambia roho ya mauti, anakwambia biashara yake imekufa. Nini? Tayari iko makaburini, imeshatamkiwa mauti. Unatembea, umeenda hospitali mpaka umechoka, wamekata tamaa. Yesu anasema mpelekee ugonjwa wako leo. Peleka kwa Yesu teso lako la ugonjwa leo. Kwa Yesu utakufa bali utaishi. Peleka teso la biashara yako kwa Yesu leo. Atalitoa kule makaburini biashara yako, ataiweka mjini, utauza, utaona faida. Haleluya. Fahamu za watoto wetu zinafichwa makaburini. Ndio maana huoni wakipona, wanaendelea kuwa walevi, wanaendelea kuwa mazezeta vicha, tunawaita makahaba na nini, lakini unakuta fahamu zao zimefichwa makaburini. Hawaoni kupona, hawaoni kusonga mbele. Ni nini? Wako kule makaburini, fahamu zao ziko huko, picha zao ziko huko, madaftari yako huko makaburini. Mtoto atakuwa pata zero kila siku. Ni nini? Amefichwa makaburini. Yesu alienda kumtoa Mgerasi makaburini. Atatoa watoto wako makaburini, atatoa fahamu zao makaburini, atatoa biashara makaburini, atatoa kazi yako makaburini. Muache Yesu akutane na teso lako leo, akakutoe kwenye hilo kaburi ulilofichwa, atakutoa Yesu. Haleluya, haleluya. Leo lazima atuweke huru kwa wale walio na imani. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo akutane na teso lako, akuweke huru kama Mgerasi. Haleluya tu wa Mungu. Naomba tukimbie tena kwenye kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa 17. Wafalme wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 18. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Akamwambia Eliya, nina nini nawe e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamuue mwanangu? Naomba tuendelee. Mstari wa 19. Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani Pake. Akamwomba Bwana. 20. Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe? Haleluya. Huyu ni habari za Nabii Eliya. Alienda Sarepta kipindi alipotamka kwamba mvua haitanyesha na haikunyesha, njaa iliingia, ikabidi aondoke. Amefika kwa mwanamke mjane huyu wa Sarepta. Mwanamke yule alikuwa ameshapewa maagizo, Eliya aende pale atalishwa, amepewa mkate kama tunavyojua hii habari ya Elisha, ya Eliya. Kwa hiyo akaendelea kukaa pale, maana vyakula havikuisha kwa mwanamke mjane. Ndipo ikafika mahali ugonjwa ukampata yule binti au mtoto wa yule bibi. Anamwambia Eliya, nina nini nawe e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamue mwanangu? Huyu mwanamke alikuwa anajua habari za Eliya. Alijua Eliya akitamka kitu kinakuwa. Anajua Eliya alitenda mambo mengi kupitia Mungu anayemwamini, Mungu ambaye sio Baali, Mungu wa mbingu na nchi. Kwa sababu Eliya alimtumaini Mungu na kila alilomwomba Mungu alilifanya. Alisema kwa neno langu mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha, maana Mungu alikuwa anamsikia Eliya. Huyu mwanamke naye alijua habari zake, hata alipomwona anaenda kwake alitetemeka. Lakini Eliya akamtia moyo, akamwambia niko na wewe, pika tule, chakula hakitaisha, mafuta hayataisha, maji hayataisha kwako. Lakini anafika mahali anasema ya kwamba mtoto wangu anaumwa, una nini nawe na mimi? Mwanamke anaanza kuwa na hofu, anaanza kuogopa. Huyu amekuja hapa kwangu, anasema kwamba anakuja kunikumbusha dhambi yangu ili Mungu aikumbuke. Umekuja kwangu ili dhambi yangu ikumbukwe na Mungu. Ndipo Eliya akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Haleluya, haleluya. Kama nilivyosema, Eliya akipita mahali watu mji unataharuki. Mtabishaji huyu anapita mpaka falme alikuwa anamuogopa. Hapa anapoambiwa unataka mtoto wangu afe, anamwambia mtoe kwenye kifua chako, maana mama kamlaza kifuani pake. Eliya anamwambia mtoe kwenye hilo eneo la mauti, nipe mtoto nimpeleke kwenye nyumba yangu. Haleluya, haleluya. Anamtoa kwenye lile teso la mauti. Mtumishi wa Mungu mwenye roho wa Mungu anayefanya kazi anamwambia mtoe kwenye kifua chako mama, nipe mwanao atoke kwenye ile eneo lako lina mauti ambalo liko makaburini tayari. Eneo hili ambalo limeshafichwa kwenye makaburi, mimi namtoa hapo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yule mama akamkabidhi mwanaye, anasema akamchukua juu chumbani alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake, ambapo hakuna roho ya mauti, ambapo kuna nguvu za Mungu, ambapo kuna nguvu za ufufuo tena, kuna nguvu za kukuinua tena, kuna nguvu za kukupeleka upige hatua tena, kuna nguvu za kuinua biashara yako tena, kuna nguvu za kuinua afya yako tena, kuna nguvu ya kukutoa kwenye hayo makaburi kwa jina la Yesu. Walikutamkia mauti, Yesu anasema anakutoa kwenye ile eneo la mauti leo, anakutoa kwenye ile eneo la mateso yako leo, anakutoa. Haleluya. Mstari wa 19 hapo ndipo anaposema ya kwamba akamtoa mtoto kwenye eneo la mauti ili amponye, ili awe mzima tena, ili jina la Mungu liinuliwe tena. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo akatoa kwenye eneo hilo. Mstari wa 20, akamwomba Bwana akanena, E Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanae? Haleluya.
Eliya anamkumbusha Mungu, anamwambia Mungu, kumbuka mwanamke huyu ndiye aliyenipokea, alikuwa na konzi moja tu ya unga, nikamwambia toa hiyo hiyo nile, akanipikia mkate nikala. Kumbuka Mungu, huyu ndio ninayekaa kwake, ananilisha. Inakuwaje ufanye hivi Yesu? Inakuwaje iwe hivi? Haleluya. Kwa hiyo nilipokuwa ninasoma hapa, Eliya akamkumbusha Mungu kwa sadaka za yule mama. Nikasema kumbe basi hata katika mateso tunayoyapitia sisi, yuko mtumishi wa Mungu mahali hapa anaweza akamkumbusha Mungu. Unakumbuka baba huyo alikutolea sadaka? Unakumbuka alitoa michango? Unakumbuka alikuja kuomba hapa ibadani? Anamkumbusha Mungu kupitia sadaka zako, na Yesu atakutana na teso lako. Wachungaji wanamkumbusha Mungu, hawa washirika wangu wanateseka, mbona wanakutolea sadaka Bwana? Mbona wanatulisha? Mbona wanatuvisha? Mungu anakwenda kusikia ukumbusho wa watumishi wake, ukumbusho wa wachungaji, watumishi wa kila aina. Bwana anaenda kukumbuka, maana anakumbushwa, anamwambia kumbuka, huyu mwanamke unayemfanyia mabaya, nimekaa kwake hata kumfisha mwanae. Hebu naomba tuongeze huo mstari wa 21. Akajinyoosha juu ya mtoto mara tatu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtoto akapiga chafya 10. Kwa jina la Mungu Baba tu na Mwana na Roho Mtakatifu. Uinuke tena kwenye huo ufu, uinuke tena kwenye huo ukangaufu, uinuke tena kwenye hiyo makaburi. Hakuna kukaa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Upige chafya leo uwe mzima, magonjwa yabaki hapa, biashara inuke tena kwa jina la Yesu, huduma yako inuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia sadaka yako Yesu akutane na teso lako leo, kama alivyokutana na sadaka ya mwanamke wa Sarepta, akutane na teso lako leo. Sadaka ulizozitoa Bwana zikumbuke leo, akakutoe kwenye hayo makaburi, akakutoe kwenye hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Leo Yesu akutoe kwenye hiyo shida ulionayo, akutoe kwenye hilo teso ulilonalo. Haleluya. Naomba turudi kwenye Marko haraka haraka, muda wetu umekimbia sana. Kitabu cha Marko, turudi pale kwenye mlango wa 10. Naomba niende haraka haraka. Marko mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 46. 46 mpaka 48, nasoma kwa msaada wa Bwana. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, mwana wa Daudi ni rehemu, teso langu ninalileta kwako, naleta teso langu kwako. Bartimayo alikaa njia sahihi, anajua Yesu atapita hapa, haoni njia, Haoni lolote. Anasema kwamba hili teso nimezaliwa nalo, haijalishi ni roho ya kurithi, haijalishi nimelogwa, haijalishi ni kitu cha namna gani, nimekaa nalo mpaka ninafika uzeeni, sijaona msaada. Nasikia hii njia, huyu Yesu ninayesikia habari zake anapita hii njia, na mimi nitakaa hapo na upofu wangu, yeye ndiye atakayetoa teso langu leo. Haleluya. Acha Yesu akutane na teso lako. Yeye ni Bwana wa mabwana, ni daktari wa madaktari. Yaliyoshindikana mahospitali yote Yesu hapa anayaweza. Yaliyoshindikana kukusaidia kwa marafiki zako, hata kwa ndugu zako, leo lilete kwa Yesu akutane na hilo teso lako. Haleluya. Kipofu akakaa ile njia sahihi, akajua lazima atapita hapa. Alikuwa muombaji, ni kipofu ameketi kwenye kando ya njia anaomba, nisaidie, nisaidie. Hakuoni, hata unapomdondoshia senti 5 haoni ni shingapi umetupa. Lakini haijalishi, akasema leo ni leo. Huyu Yesu anayefufua wafu, huyu Yesu aliyeinua vilema, huyu Yesu anayeponya magonjwa yote, ninasikia habari zake, sijawahi kumuona. Leo nampelekea huu upofu, lazima nimuone ni wa rangi gani. Leo ni lazima. Aliposikia Yesu amekaribia, akaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wanamwambia nyamaza, we hauoni. Akasema si nyamazi, naita tu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Hata walipomnyamazisha alikataa. Nani anakunyamazisha wewe kumuita Yesu wako? Ni dini ipi na kunyamazisha usimuite Yesu? Ni wanaukoo gani wanakunyamazisha usimuite Yesu? Ni nani anakunyamazisha? Umeita miaka 3, 4, 5, wanakuambia nyamaza. Bartimayo akasema ili teso ni la kwangu, sitaacha kuita, naendelea kuita kwa nguvu, naendelea kuita kwa nguvu. Teso ni la kwako wewe. Unakwenda siku 2 3, nimepata nafuu. Ukifika, nani alikuambia uende kwenye hizo dini ambazo sio za baba zetu? Ni nani alikuambia kwenye ukoo wetu kuna kuokoka okoka, mambo ya maombi maombi, na tayari ulikuwa umeshapata hatua nyingine ya pili, unarudi nyuma. Bartimayo akasema, nitengeni, nifukuzeni, ninyamazisheni, mimi najua ya kwamba teso langu ninalipeleka mahali ambapo litakwisha. Haleluya. Teso ni la kwako wewe, sio la kwako na mtu mwingine, sio la kwako na mume wako, sio la kwako na mke wako, sio la kwako na wanaukoo, sio la kwako na wakuu wa ukoo. Teso ni la kwako mwenyewe. Mwite Yesu. Mtu asikunyamazishe. Bartimayo akasema sintanyamaza. Yesu alipoiona imani yake, aliwatuma wale wale wanaukoo, wale wakuu wa ukoo, wakatumwa wakaambiwa, nendeni mkamuite. Tena wanaenda naambia, jipe moyo, Yesu anakuita. Wao walikuwa wanamnyamazisha. Wanapona muujiza wako unatokea sasa, wanaanza kujikomba na wewe, watajikomba na wewe kwa jina la Yesu. Wanasema tuone basi kama atapona, tuone basi kama ataweza kuokoka, tumuone na huyo Yesu wake. Umekuja mara kwanza ya pili, wameona tayari ulikuwa unauza nyanya, leo umeingia kwenye sabuni, leo umeacha karai, bado unanang'ania Yesu wako. Umetengeneza kibanda, wanakuona unasogea, wanaona unasogea, wanaanza kwambia endelea kwenda kwenye hayo maombi jamani, Endelea kwenda tu, endelea kwenda. Hao hao waliokunyamazisha ndio wanakuambia jipe moyo. Ulijenga nyumba yako mpaka imeota majani, iko pale kwenye msingi. Umekuja kumuita Yesu mahali hapa, wameona ujenzi unaendelea, tuone kama atamalizia kwenye haya mambo yaliyokwenda. Wanaume fika kwenye lenta, wanaona unapaua. Endelea kwenda kwenye hayo maombi jamani, endelea kwenda kwenye maombi. Acha wakutie moyo, wakwambie Yesu anakuita. Alafu baada ya kumaliza nyumba, baada ya ugonjwa wote kwisha, biashara yako umetoka kwenye gharai huko kwa pale Double Road kwenye maduka makubwa, hao hao ndio wanakuja, unawaambia naenda kumtolea Mungu shukrani. Hao wanakimbizana na wewe, na sisi tunamshukuru Mungu, na sisi tunamshukuru Mungu. Pokea kwa jina la Yesu. Maadui na watesi wasikunyamazishe. Kumbe Yesu anapokutana na teso lako, waliokunyamazisha wanajisahau, wanaona sasa umeshanunua gari. Kweli alikuwa na baisikeli leo anaendesha gari. Kweli hayo maombi ni ya ukweli. Walikuwa waamini, leo anakuona unaendesha gari, anasema hayo maombi ni ya ukweli. Amemaliza nyumba ni ya ukweli, amepona ni ya ukweli. Hao hao ndio watamtukuza Mungu wako, watamuinua Mungu wako kwa jina la Yesu. Waliokudharau, waliokucheka, hao watakuja kushukuru na wewe hapa madhabahuni. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeleta teso langu kwako. Kutana nalo mchana wa leo. Kutana na teso la magonjwa, kutana na teso la umaskini, kutana na teso la biashara yangu, kutana na teso la watoto wangu, kutana na teso la huduma yangu. Nimekuachia Yesu, kutana na teso langu. Uliyemtoa Mgerasi makaburini, na leo mimi ninatolewa huko kwa jina la Yesu Kristo. Mshangilie Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ongeza tena makofi na vigelegele ya juu zaidi ukimtukuza Kristo. Amina. Amina. Basi watu wa Mungu, tumwambie mama mtumishi ubarikiwe na Mungu. Amina. Basi nipende kuwakaribisha kwenye kipindi cha kushuhuda. Yapo mengi Mungu aliyotenda katika maisha yetu, leo inatupasa tumshukuru. Amina. Basi ninapenda niwakaribishe wale ambao Mungu amewatendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria, ili kama neno lilivyosema tuje tuaibishe shetani katika madhabahu. Amina. Basi karibuni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni mbele watu wa Mungu, tuje tumshuhudie Mungu. Yapo mengi Mungu ameyatenda katika maisha yetu. Hakuna mtu ambaye hajatendewa. Hebu tuliotendewa tupunge mkono namna hii. Basi tusogee mbele tuje tumshuhudie Mungu matendo makuu anayoyatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Karibuni sana watu wa Mungu. Natamani kuona wamama watatu na wababa wawili wakija kumshuhudia Mungu matendo makuu anayoyatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibuni sana. Nipende basi tena nimkaribishe na mwingine kwa ajili ya kumshuhudia Mungu matendo makuu. Amina. Basi ninapenda tena nimuone tena na mwingine kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Karibuni sana. Karibu dada, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Jessica Innocent Katunzi.
Amina.
Anatokea Kaloleni Pasua.
Amina.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uponyaji wa ajabu.
Amina. Amina.
Jumapili iliyopita wengi waliniona wakanishangaa kabisa, haikuwa kawaida.
Amen.
Nilikuwa ninaumwa vibaya mno.
Amina.
Natamani kucheza siwezi, natamani kufanyaje siwezi.
Amina.
Lakini kupitia Mungu wa mahali hapa ameniponya na mimi ni mzima kabisa. Leo nimemchezea na namtukuza Mungu.
Amen. Ongeza tena makofi majuu zaidi.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uponyaji wa ajabu, maana hakuna hata alikuwa naamini kama ningepona. Hata shuleni nilikuwa naenda narudi mchana nashindwa, lakini Mungu ameniponya.
Amina. Amina.
Na sadaka ya shukrani naomba mnisindikize.
Amina. Asante sana. Kweli Jumapili ulikuja hali ilikuwa sio nzuri, lakini Jumapili ya leo tunaona Mungu amekutendea. Hebu tuonyeshe kwamba leo uko fiti na unamtukuza Mungu na unamwaibisha shetani. Hebu tuchezee kidogo, turukie rukie, tuonyeshe kwamba leo mimi ni mzima kabisa.
Amina.
Amen. Amina, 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 amina. Basi hebu kuna mtu mmoja anayekusikiliza, hebu mwambie siku ya leo kupitia Mungu alivyokutendea, unamwambia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haijalishi ni shida gani ulionayo, haijalishi ni changamoto gani unayopitia, kikubwa imani yako.
Amina. Amina. Amen.
Umekuja na teso lako, mwamini Mungu wa mahali hapa, utayaacha hapa yote.
Amen.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Asante sana dada, Mungu akubariki sana. Amina. Dada anatuambia kinachohitajika ni upandishe kiwango chako cha imani. Amina. Karibu dada, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa majina naitwa Esther Mroso, nimetokea Moshi mjini.
Karibu sana.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima na afya anayoendelea kunijalia.
Amen.
Nina ushuhuda ambao nimetafakari ni nyamaze, lakini nikaona hapana.
Amina.
Kuna binti mmoja niliombewa, yani mke mwenzake na mtoto wa mdogo wangu.
Amina.
Wanaishi Zanzibar.
Amina.
Lakini alikuja kipindi cha Krismasi maeneo ya Rombo. Akawa alikuwa ni mgonjwa ambaye ana mtoto wa mwaka 1.5. Lakini tangu amejifungua yule mtoto alikuwa kila chakula lazima aende chooni.
Amina.
Kwa siku anaweza akaenda chooni hata mara 10. Akaishi na lile tatizo ndani ya mwaka na hakuna mahali ambapo hajaenda.
Amina. Amina.
Lakini akawa alivyokuja huku akaletwa kutibiwa hospitali moja hapa Moshi mjini.
Amen.
Sasa ndugu yangu akanipigia simu akaniambia naomba umpokee huyo mtoto anakuja kutibiwa hapo Moshi mjini. Nikamwambia sawa, nikampokea. Lakini nikaona ile hali yake, nikawa namshauri kuja maombi.
Amina.
Siku ya Jumatano niliyokuwa nimepatana naye tuje kanisani, huwezi amini mtu wa Mungu, hatukuweza kufika hapa kanisani.
Amen.
Alienda hospitali na mimi nikawasiliana naye nikamwambia ukitoka mida ya saa 9 tuje kanisani, akaniambia sawa. Maeneo alikokuwa anatibiwa sio mbali, lakini wakati wa nimewasiliana naye mimi nimeshajiandaa nyumbani kuja nipite mahali aliko nipite na gari, apakie gari tushuke hapo. Yeye akapanda gari akarudi Moshi mjini. Nafika Memorial ananiambia mimi nishapanda bajaji nimerudi mjini. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia itabidi upande tena gari kwa sababu mimi nimeua siku yangu kwa ajili yako. Akaniambia haya. Yuko Moshi mjini ananiambia sioni magari. Ikabidi nimwambie tafuta konda umpe simu nimwelekeze.
Amina.
Akatafuta konda akampa simu.
Konda akamwelekeza vizuri, nikamwambia ashuke kwa Msafiri. Matokeo yake alipitilizwa hapo, mtu wa Mungu akaenda kushushwa sijui wapi huko maili 6 huko. Nimesimama hapo barabarani mpaka saa 10 imefika. Akarudi, nikamwambia basi panda pikipiki. Alipopanda pikipiki akafika hapo. Nikamwambia basi twende kanisani. Mimi nikamwambia lakini itabidi uende tu kwa sababu muda huu ni muda ambao utaenda kukutana na ibada inaishia. Mimi kuna kitu inabidi nirudi Moshi mjini. Akaniambia haya. Pikipiki imemleta mpaka getini, kumbe wa pikipiki hana change. Ikabidi arudi. Hakuingia ibadani, ikabidi arudi Moshi mjini. Ilipofika siku ya kesho yake ikabidi nimlazimishe tukaja Morning Glory.
Amina.
Tulipokuja Morning Glory alinisumbua kweli, napatana naye lakini muda ambao tumepatana akapitiliza. Lakini kwa mimi nikafanya kumlazimisha, nikamleta kwa nguvu.
Amina.
Huwezi amini mtu wa Mungu, tatizo alikuwa anatibiwa tatizo lingine. Lakini alivyotoka madhabahuni hapa, alivyoenda nikamwambia mwelekeze daktari akakupima x-ray. Alivyoenda kupimwa ndo tatizo likaonekana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Ni jinsi gani adui alikuwa anazuia, lakini kwa neema ya Kristo alivyofika mahali hapa tu alienda kuonekana na akaendelea na matibabu na yuko vizuri sasa hivi na amefurahia maombi ya mahali hapa. Na siku zilivyo kadri kuendelea alikuwa ananiambia, mama huendi tena kule kanisani, tuende wote.
Amina.
Yaani huwezi amini kwamba ni yeye alikuwa anakataa, lakini akawa ananikumbusha yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amina. Amina.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu kwa sababu anatenda.
Amina.
Haijalishi adui anazuia, lakini anaachia.
Amina.
Unapomshauri, ushauri wangu mtu wa Mungu, unapomshauri mtu kuja madhabahu hii akikataa, usilalamike. Wala usione kwa nini anakataa.
Amina. Amina.
Yuko adui anayeona mbele yake kwamba akifika mahali hapa kuna uponyaji wake, kwa hiyo anafanya jitihada ya kuzuia. Ina maana yule alivyozuiwa na mimi ningekata tamaa, asingepata ugonjwa usingeenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo unapompata mtu ambaye ana shida ukaelekezwa au kumwelekeza kuja mahali hapa, pambana naye mpaka hakikisha amefika mahali hapa. Yamkini uponyaji wake uko mahali hapa lakini yeye hajui.
Amen.
Lakini wewe ulioko mahali hapo unajua kwamba akifika hapa lazima atapona.
Amina.
Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu baada ya kufika hapa alimuona Mungu na anamtukuza Mungu kila leo.
Amina. Ongeza makofi ya juu zaidi na zaidi. Amina.
Amina watu.
Amina. Asante sana dada. Mungu akubariki sana kwa kuokoa kondoo aliyekuwa anataka kupotea. Amina. Basi watu wa Mungu, hebu tena tuongeze makofi majuu kabisa kwa ajili ya shuhuda za Mlima Moria. Basi watu wa Mungu, kwa wewe ambaye basi ulikuwa hujajiandaa kushuhudia siku ya leo, iko siku ya Jumatano, iko siku ya Ijumaa, iko siku ya Jumapili tena, andaa shuhuda yako vizuri, utakuja kumshuhudia Mungu matendo makuu anayoyatenda katika madhabahu ya Mlima Moria. Amina.